Khaligraph ni fala. Na the reason why nilisemanga hivyo, everything about Khaligraph is fake.
Lakini
From the accent to the faking of the Kayole story hood to how he dresses.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza sababu
And then even the music yenyewe, the music iko na element ya fakeness. Because hata Wakenya wenyewe hatuongeagi hivyo. Ushaipata kwa street msee anaongea hivyo. Unaona? So mimi nilisemanga from day one, Khaligraph ni msee imbo.
Juu napeleka kuna wase mpaka sasa you doubt me kutoka Kibich, because I think also hiyo ndo kitu tukirudi kwa best yako, kuna wase unafeeligify hata kutoka ghetto ujibebe bado kama mse wa ghetto.
Yeah.
Kila mse alikuwa na expect natoka Kibich nafaa nikuwe a certain way, the way I talk, mabeshte zangu wote lazima kwa wase wa ghetto.
Yeah.
So ukishift hiyo wase wanaanza kusema, "Oh no, you're not, now you're not ghetto."
Yeah.
Bro, you don't know.
Well. So tuko aware of hii fake beef yenye inakuwaga between Khaligraph Jones na Octopizzo. So hii beef wao wenyewe ndio wanaweza ielewa, na wase pia wenye wamekuwa kwa rap industry peke yake ndio wanaweza ielewa fiti. But kuna raya moja iliamua kuingilia hii beef. Hii raya inaitwa Rapcha the Sayantist. So venye umesikia Rapcha alikuwa anasema venye Khaligraph anakuwa gani msee imbo. Na akaingilia hii beef na ikamletea noma. So yeah, wale wajui Rapcha ni Rapcha anakuwaga ni comedian, alikuwa anafanya podcast pale Iko Nini na Mwaf. They ended up breaking because Mwafrika alikuwa ana try kushow Rapcha that hii beef usitry kuingilia, watu tu wanaelewa rap ama Octo na Khali ndio wanaweza tu elewa hiyo beef yao wao wenyewe kwa wenyewe. But sasa venye alikuwa anamshow hizi maukweli pale kwa show live, Rapcha mwenyewe alienda pa kusikia fiti, akaona ni kama amedharauliwa na Mwafrika, but Mwafrika alikuwa amemshow ukweli because hawa se usiwahi ingilia hiyo beef yao because hao wenyewe tu ndio wanaweza elewa hiyo beef yao wenyewe kwa wenyewe. Yeah, so venye Mwafrika alimshoma ukweli hapo kwa show live, hiyo raia ikaamua, ni aje, hawa watu wananidharau, but si kudharauliwa, hiyo ilikuwa ni ukweli alikuwa anamshow hapo kwa show live. Cause mse kama Rapcha angekuwa anafanya hiyo kitu kama joke, at least watu wangeelewa this guy is a comedian and is joking, but alikuwa serious kabisa akisema Khaligraph ni fala. Na unajua Khaligraph ali end up akimpiga maviboko hapo online, akamweka profile picture kwa Insta yake. Na yeah, so hivi datu ni ya kuprovia that these guys wanajuaga hii beef yao because kitu yenye Rapcha alikuwa anasema, argument yake ilikuwa ni ati if umecome from, kama umetoka mtaa unafaa ukuwa unabonga kama msee wa mtaa, vitu kama hizo. But kwa hii vida ilifanywa Iko Nini na Mwafrika, na alikuwa na interview Octo wakiwa na Zack pale Iko Nini podcast like 3 years ago, eh? So and Octopizzo ended up confessing that kama umetoka mtaa ufai kujipackage kama msee wa mtaa. Na tumecheki kwa hii vida akisema hapa, na tunaweza irudia pia watu wasione kama ati tuna nini. So hiyo ndio ilikuwa argument ya Rapcha. Alikuwa anasema ukiwa umetoka mtaa inafaa kuwa unabonga kama mtu wa mtaa, kwa music yako inafaa kuwa unajipackage kama mtu wa mtaa. And of which alikuwa anatry kusema Khaligraph waga anajipackage kama msee wa majuu, si msee wa mtaa. And it's the same thing yenye Octo anasema hapa, yeye haezi jipackage kama msee ametoka mtaani juu ametoka mtaani. Na hiyo ndio kitu Mwafrika alikuwa anatry kushow Rapcha, but Rapcha hakuwa anaelewa. But let's rewatch the video. Octo mwenyewe akisema kama wewe ni rapper na umetoka mtaa, ufai, si lazima ujipackage kama msee umetoka mtaa.
Na hii ndio kitu Rapcha kwa anaelewa. That's why tunasema hii beef between Omolo and Ohanga, only the two or wase wamekaa kwa industry ya rap or hip hop wanaweza ielewa, of which Rapcha si msee anaelewa story za mziki na rap. Unaniget? Rapcha ni msee anaelewa story tu za entertainment na comedy, lakini mziki Mwafrika amekuwa rapa mwenyewe, amekuwa kwa hii industry ya mziki, so anaelewa vitu kadhaa. So wacha tucheki video yenye Octo mwenyewe anasema haezi, si lazima ajipackage kama msee wa mtaa.
Junapeleka kuna wase mpaka sasa you doubt mi kutoka Kibich, because I think also hiyo ndo kitu tukirudi kwa best yako, kuna wase unafeeligify hata kutoka ghetto ujibebe bado kama mse wa ghetto.
Yeah.
Kila mse alikuwa na expect natoka Kibich nafaa nikuwe a certain way, the way I talk, mabeshte zangu wote lazima kwa wase wa ghetto.
Yeah.
So ukishift hiyo wasana za kusema, "Oh no, you're not, now you're not ghetto."
Yeah.
Bro, you don't know.
Yeah, so umesikia mwenyewe akiconfess hapo, but Rapcha mi naweza kushotua au unaelewa hii story, na you just had to admit that uelewi story za mziki na story za hip hop and rap. Hiyo ni kitu tu ungeadmit pale iko nini instead of ku stand your ground. Na hiyo ni kitu inaitwa confirmation bias, eh? Una try kutafuta tu kakitu kakuconfirm ati what you are saying is true, but in real sense ni kitu yenye maybe hata huna information about na hujaielewa sana. So hiyo tu ni confirmation bias ulikuwa nayo, na wakati ulicheki Kali or rather Octopizzo akisema sijui Kali anavaa sweatpants, ukaona sasa hii ndio, you know, sasa hiyo ndio ilikuwa ni confirmation bias ya nani, ya Rapcha, na hakuwa anaelewa hii mambo, una get. So yeah, we ended up kusikia Rapcha akiita Kali fala, na hey, alipost pale podcast yake inaitwa Cheesy Podcast. So wacha tumsikie.
Khaligraph ni fala. Na the reason why nilisemanga hivyo, everything about Khaligraph is fake.
Lakini
From the accent to the faking of the Kayole story hood to how he dresses.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza sababu
And then even the music yenyewe, the music iko na element ya fakeness. Because hata Wakenya wenyewe hatuongeagi hivyo. Ushaipata kwa street msee anaongea hivyo. Unaona? So mimi nilisemanga from day one, Khaligraph ni msee imbo. Mimi ni mtu nimeishi Kayole. Si nilikuwa nimekwambia?
Mi sasa hata nimegrow hiyo mtaa.
There's no one I have ever met in Kayole mwenye waga anaongea hivyo. And the way I know about rap, ndio unaweza kuwa unasema, but you cannot represent a hood if you don't talk like the people from that hood. It is basically impossible. Mi nikisema nawakilisha Githare, nawakilisha Githare in words, in thought, in thinking. Unajua? Na pia in reasoning. Nikisema naweza reason, for example, jirani kwa jirani, ule mtu mwenye anaishi Mathare saa hii atasema huyo kijana ni wa hood, sababu ana understand jirani kwa jirani vile wanaishi Mathare na vile si waga tunaongea, anaelewa sheng. Hata nikibonga sheng, watu tu wa Mathare watasema hiyo ni sheng ya 90s because that's how they were talking, that's why I represent them. So the fact that Kali alisema ana represent Kayole na anaongea kaa fala amezaliwa Indonesia, in fact hiyo si accent ya US. So hapo nilikuwa na shida. And then number 2, nimesemanga tu Mwere uvaga maimbo from day one.
Unajua
Si ati ameanza kuvaa imbo juzi. From the first time Khaligraph alitengeneza pesa yake ya kwanza ya mziki, alitoka hapo straight to Garissa Lodge. Unajua kitambo tulikuwa tunasema hizo ni magarissa. Zile unapata jamaa amevaa jezi ya Arsenal jo.
Well, so Rapcha the Sayantist, fanya research. Fanya research sana before uanalyze story. So yeah, fanya research Rapcha the Sayantist, raya isiyo ya kawaida.